Haba na Haba ni makala inayoangazia dhana ya utawala bora kwa mifano halisi nchini Tanzania. Tunawasogeza wataalamu na viongozi wenye dhamana karibu na wananchi ili kujibu hoja zinazoibuka katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Faraji John. Ukaguzi wa shule una mchango gani katika kubaini vikwazo na kuibua fursa za kuboresha viwango vya elimu nchini? Hii ndio mada yetu ya leo, tukiangazia mazingira ya ukaguzi wa shule na namna bora inayopendekezwa ili kuifanya idara hiyo kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu nchini Tanzania. Lakini kabla ya kwenda kwa undani, kwanza tunaona haja ya kuelewa maana ya ukaguzi huo na mazingira gani yanayowafaa wakaguzi ili kufanya kazi yao ipasavyo. Na hii ni hoja iliyonikutanisha kwa njia ya simu na afisa elimu wa shule za sekondari wilayani Bunda, Bwana Martin Nkwabi.
Ukaguzi wa shule ni kitengo kwa ajili ya kupima ubora, na tunaposema ubora katika elimu tunamaanisha ubora wa education input, kwa Kiswahili tunasema viambajengo vya elimu, pengine ubora wa michakato. Kazi yao wao wanaangalia, je, mitaala ni bora? Je, sheria zinazotawala elimu ni bora? Mwalimu anayefundisha ni bora? Je, miundombinu ya shule ni bora? Kama ni darasa, je, maana sio kila chumba ni darasa. Chumba kina sifa zake. Mkaguzi naye anasema hapana, hiki chumba hiki hakina sifa ya kuitwa darasa kwa sababu madirisha yake ni madogo. Haya majengo hayana sifa ya kuitwa shule kwa sababu yako karibu na soko, au hili bweni halifai kwa sababu litaua mtu. Wanaangalia ubora wa zana za kufundishia, wanaangalia ubora wa management ya shule.
Nikikusikiliza naona kama wana majukumu mengi na mazito kidogo.
Ni sawa.
Sasa ni mazingira gani ambayo yanaweza yakawasaidia wao kufanikisha hiyo kazi yao muhimu sana katika ubora wa elimu?
Kusema kweli, ukaguzi wa shule hawana rasilimali fedha hawana, rasilimali vifaa kwa maana ya magari, kwa maana ya ofisi, kwa maana ya vitendakazi vingine hawana. Rasilimali muda wanayo, ndio rasilimali pekee walionayo, muda wanao. Ndio maana kwa sababu wana rasilimali unakuta wanazunguka zunguka hawafanyi kazi. Na kusema kweli ni sawa sawa na biashara. Huwezi kuwa na biashara haina mkaguzi. Mali bila daftari hupotea bila habari. Sisi tunafanya makosa, tunaangalia ubora kwenye exit point, yani pale mwanafunzi anapotoka ndio tunasema oh, amefeli, amefeli. Hapana, mtoto anafeli tangu alipoanza kuingia darasani. Kwa hiyo ubora lazima upimwe kuanzia entry point to exit point, na hiyo ni kazi ya wakaguzi.
Ni Martin Nkwabi huyo, afisa elimu shule za sekondari wilayani Bunda mkoani Mara nchini Tanzania. Msikilizaji, mada hii inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hoja kuu tukiuliza ukaguzi wa shule una mchango gani katika kubaini vikwazo na kuibua fursa za kuboresha viwango vya elimu nchini Tanzania. Like ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba, kisha acha ujumbe wako hapo, na tufuate pia katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_HabaNaHaba. Pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785236938. Hotuba ya bajeti iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma mnamo Juni mwaka huu na waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa iligusia kile kilichofanyika katika mwaka wa fedha uliopita kuhusu swala zima la ukaguzi wa shule.
Mheshimiwa Spika, katika ukaguzi wa shule na vyuo vya ualimu, wizara yangu pamoja na mambo mengine ilitekeleza mambo yafuatayo. A. Asasi 8483 zikiwemo shule za msingi 6091 za sekondari 2308 na vyuo vya ualimu 84 vilikaguliwa hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2014, sawa na asilimia 79.4 ya asasi 10684 zilizolengwa kukaguliwa.
Ili kuyajua mazingira halisi ya ukaguzi wa shule nchini Tanzania, mwandishi wetu Elizabeth Chaula amemtembelea afisa ukaguzi msaidizi wilayani Mbeya, Bwana Ephraim Batseba.
Naona kuna kauli mbiu katika moja ya mabango ambayo umebandika humu ndani. Kauli mbiu hii inasema elimu isiyokaguliwa ni sawa na shamba lisilopaliliwa. Nini hasa maana ya maneno haya?
Maana yake ni kwamba popote palipo na elimu, usipoenda kuangalia changamoto gani zaikabili ile shule, usitarajie kwamba kutakuwa matokeo mazuri ya ufaulu wa wanafunzi na utendaji kazi wa ufanisi wa walimu. Sasa hivi tumejikita zaidi katika ukaguzi wa kushtukiza kutokana na changamoto zinazokabili juu ya uendeshaji wa ofisi. Kila tunapoenda katika shule husika, kwa muda wa siku moja tunaweza kukagua shule hata tano au sita kwa siku moja, kwa kujigawa katika makundi mbalimbali, iwapo tutakuwa tumewezeshwa gari na mafuta.
Utendaji ule wa haraka unapohitajika, unaweza kwenda kufanya huo ukaguzi?
Ni ngumu, sio mara zote. Mwisho wa mwezi bado tukishapata mishahara, wakati mwingine Kwa kutumia pocket money zetu. Na hizi kaguzi za kushtukiza mara nyingi sana huwa tunaenda kwa shule ambazo ziko jirani sana kuliko tukakaa tu bila kazi yoyote ile.
Kwa nini mtumie fedha yenu nyinyi ya mfukoni kuweza kutekeleza hii kazi ya ukaguzi?
Tunawiwa, tunataka tuone mabadiliko. Tumepewa gari, lakini hilo gari hatuna dereva, na wakati huo huo hatuna mafuta ya kutuwezesha kwenda sisi kila wakati, mpaka inafika mahali tunalazimika kupanda daladala.
Ikiwa sasa tungepata uwezo huo wa kupata usafiri, ungeweza kufanya ukaguzi hata sasa hivi?
Kwa kweli tuko tayari.
Makala hii inaomba kuchangia gharama.
Niko tayari kwenda.
Ni safari sasa kuelekea shule ya msingi Chamwengo, kata ya Inyala, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Tupo sasa katika shule ya msingi Chamwengo ambayo ipo kata ya Inyala, tayari kabisa kwa ajili ya ukaguzi unaokuja kufanywa na naibu mkaguzi mkuu wa shule halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Ephraim Batseba.
Una vipindi vingapi kwa wiki vya somo la hisabati peke yake?
Vipo 6.
Umeandaa mara ngapi?
Mara 2.
Mimi nimekuta mara moja. Kitu gani kinakukwamisha kushindwa kuandaa?
Mimi kwa jina naitwa Angel Leonard Kasanga, ni mwalimu shule ya msingi Chamwengo. Mimi nafundisha hisabati darasa la 5, sayansi darasa la 4, stadi za kazi la 7, nafundisha tehama la 3, nafundisha stadi za kazi la 3, nafundisha uraia la 6. Masomo ni mengi, nashindwa jinsi gani kuandaa kutokana na muda wa ziada unaotumia mwingi kwenye usafiri kurudi nyumbani. Naishi mbali. Shule hii tupo walimu 8, kuna nyumba moja na anaishi mwalimu mmoja.
Hizi ripoti za ukaguzi ambazo mnazifanya huwa zinapaswa kwenda wapi?
Kwa mfano sasa hivi tukishaandika ripoti yetu, kwanza lazima iende kwa katibu mkuu ambaye ni mwajiri, na hatujawacha mbali hata waratibu elimu kata. Kama tungekuwa tunafika kwa wakati katika shule, tungekuwa na maendeleo chanya ya elimu.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Elizabeth Chaula kutoka Mbeya. Kutoka Mbeya ni kabisha hodi Wizara ya Elimu katika ofisi ya mkurugenzi wa ukaguzi wa shule Bi Mary Stella Wasena.
Mkaguzi wa shule anapaswa kuwepo shuleni mara kwa mara, lakini sasa kutokana na rasilimali fedha na hasa ukosefu mkubwa wa vyombo vya usafiri, kisheria shule zetu zinatakiwa zionwe, tunasema angalau shule ionwe mara moja. Lakini ninaposema mara moja, kuna aina za kaguzi tunazozifanya. Ukaguzi wa shule wa jumla unawahitaji wakaguzi si chini ya wakaguzi 4 kufika shuleni kuangalia shughuli zote zinazofanyika shuleni kwa ujumla wake.
Na shule kimsingi zinapaswa kukaguliwa mara kwa mara, na waraka wa elimu unagusa hivyo, lakini mwongozo unaeleza kwamba zinapaswa kukaguliwa mara moja. Hii ni kwa sababu ya uhaba wa rasilimali?
Hapana, nimesema mwongozo unasema angalau mara moja kwa mwaka. Manake yani usipomudu kabisa, hiyo angalau mara moja ni huo ukaguzi wa jumla. Tuna ukaguzi maalum, tuna ukaguzi wa ziara, tuna ukaguzi wa ufuatiliaji, tuna kaguzi za kushtukiza. Kaguzi nyingine zote zinahitaji fedha, lakini si kama huo wa jumla. Kwa mfano ukaguzi wa ziara na ukaguzi wa kushtukiza, hizi ni kaguzi ambazo mkaguzi anaweza kupita shuleni wakati wowote anapopata nafasi, akaweza kupita shuleni na kuona kitu fulani ambacho kinaweza kufanyiwa maamuzi pale pale.
Kwa kuwa aina zote za ukaguzi hazifanyiki ipasavyo kwa sababu ya hii changamoto ya rasilimali, vyombo vya usafiri na fedha, kama ambavyo tumeona huko Mbeya, kiasi kwamba BBC ililazimika kuchangia gharama ya wakaguzi kwenda kutembelea shule fulani. Aina hii ya ukaguzi utahitaji ya kushtukiza na yenyewe.
Nafikiri mlifanya ziara. Ukaguzi wa ziara. Ndiyo.
Kwa nini sasa hali bado iko hivi ilivyo?
Kumekuwa na matatizo ambayo yanajirudia kufuatana na ufinyu wa bajeti, na serikali inaendelea kujitahidi sana. Kwa mfano katika mwaka wa fedha huu tulionao, mwaka 2014-15, tunatarajia kuongezewa magari takriban 36 ili tupeleke katika wilaya wakaguzi waweze kuzifikia shule.
Kutokana na umuhimu wa ukaguzi, uliwahi kunukuliwa mwaka jana na vyombo vya habari kusema kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi itaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha ukaguzi wa shule. Umegusia habari ya magari. Kuna mikakati gani mingine ambayo inafanyika sasa ili kupunguza hizi changamoto ambazo zinajitokeza?
Wakaguzi sisi wenyewe sasa tumeona kabisa kwamba kwa ajili ya uchache wa fedha na vitendea kazi tufanye aina ya ukaguzi shtukizi ambao tumegundua kwamba aina hii kwanza inaokoa muda, lakini pia inatuwezesha kufika katika shule nyingi zaidi kwa muda mfupi.
Kwa hivyo wakaguzi watatu au wanne wanapofika kwa ukaguzi shtukizi katika shule, waende darasani, kila mmoja katika darasa lake akaangalia ufundishaji wa kipindi. Tunafikiri kwa kufanya hivyo itatuwezesha sasa hata kuona ufundishaji wa masomo kwa kutumia aina hii ya ukaguzi. Hii italeta tofauti kwa sababu kwa ukaguzi shtukizi hawajui wakati gani tutafika shuleni, hawajui wakati gani tutaenda kuangalia somo gani. Kwa hivyo itawafanya kila mara sasa wafanye maandalizi ya masomo yote na wawe na kutarajia wakati wowote mtu atafika kukagua shughuli zao.
Ni mkurugenzi wa ukaguzi wa shule Bi Mary Stella Wasena. Kumbuka msikilizaji, mada hii pia inajadiliwa katika mitandao yetu ya kijamii kupitia kurasa zetu za Facebook na Twitter. Na hapa amejiunga nami Leonard Mubali kutupitisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kujua washiriki wa mada hii katika mitandao yetu ya kijamii wanasema nini.
Swadakta, shukrani Faraja John. Rodrick Kakwaya wa Nkasi, Tanzania anasema ukaguzi wa shule unaweza kusaidia kuinua elimu endapo tu changamoto zitakazobainishwa na wakaguzi zitashughulikiwa. Ramadhani Mchomvu, mpenda amani huyu wa Mlandizi, anasema ukaguzi utaweza kusaidia endapo wakaguzi watakuwa wakali na kufuatilia vizuri wale wazembe na kuwawajibisha. Pia serikali ihakikishe mazingira ya shule yanaboreshwa, sio watoto kusoma chini ya mti, madarasa mabovu na kutokuwa na madawati. Kwako Faraja.
Naam, tatizo la uchache na ubora wa wakaguzi pia limetajwa na wadau wa elimu.
Kwa sababu sasa tuna wilaya 168. Hawa wakaguzi 1185 tulionao hawatoshelezi. Tulipaswa kuwa na wakaguzi 1787.
Ni kwa sababu hizo serikali ikatoa kibali kwa wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu Bagamoyo ili kuanzisha rasmi mafunzo ya muda mrefu ya ukaguzi wa shule. Nimezungumza na kaimu mtendaji mkuu wa chuo hicho Bwana Alphonse John Amuli ili kujua ikiwa mafunzo haya yataleta tofauti gani katika idara ya ukaguzi nchini Tanzania.
Tumefanya utafiti mwaka huu mwezi wa Februari, kuna vitu kadhaa tulivigundua, lakini cha msingi ambacho tulikiona ni kwamba hakuna kozi maalum ya ukaguzi ambayo inatolewa na chuo chochote hapa Tanzania, yani kozi ya muda mrefu. Kwa hiyo tulikuta baadhi ya wakaguzi kwanza hata hiyo kozi ya muda mfupi hawajahudhuria kabisa. Halafu wale waliohudhuria ile ya muda mfupi walishahudhuria wengine zamani, pengine miaka ya 70, 80, 90, na mafunzo yenyewe hayako sawa kwa wote. Baadhi wanasema walipata mafunzo kwa miezi 6, hasa wale waliopata mafunzo kwa miaka ile ya 70, kuanzia 78 mpaka kwenye 80. Baadhi wanasema walipata mafunzo yale kwa muda wa miezi 3, hasa wale waliopata miaka hii ya 80 hadi 90 na wengine wanasema wamepata mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja. Tumeona hata waliopata mafunzo mwaka huu wamepata mafunzo kwa muda wa wiki 2. Sisi tulipogundua hivyo, tumeandaa mafunzo ya stashahada ya ukaguzi wa shule ambayo itachukua muda wa miaka 2. Mwaka huu tunatarajia kuanza na wanafunzi 100.
Mnaona nini baada ya kozi hii au mafunzo haya kuanza sasa?
Tunafikiri kwamba tukiimarisha ili eneo la usimamizi, kwa maana ya kwamba mtu anapopata mafunzo ya ukaguzi ndani anapata mafunzo ya usimamizi na vigezo vya utoaji wa elimu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba elimu itakuwa bora zaidi kwa sababu uwezo wake wa kufanya kazi utakuwa mkubwa.
Pengine hili linaweza lisiwe lako moja kwa moja, lakini nisikie ushauri wako. Ni kweli tuna upungufu wa wataalamu wa masuala ya ukaguzi, lakini kubwa kinachoonekana ni ule ukosefu wa rasilimali ya kuwawezesha hawa watu kufanya kazi yao vizuri.
Sawa, serikali kwa upande wake nafikiri imeahidi kuboresha eneo la ukaguzi, lakini sisi tunaposema kwamba tunawafundisha walimu hatuna maana kwamba wote wawe ofisini. Tumegundua hizo changamoto za wale walioko ofisini. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukimfundisha mwalimu wa kawaida akarudi pale shuleni kwake kwa ajili ya kufundisha, lakini pia ana taaluma ya ukaguzi, tunategemea kwamba anaweza kafanya hiyo kazi hata kama wale wakaguzi watakosa nafasi ya kwenda pale. Hata sasa hivi kwa mfano, baadhi ya shule ambazo tumepitia, zingine zina miaka 3, 4, nyingine ambazo ziko mbali zaidi na maeneo yasiyopitika hata miaka 5, 10, wakaguzi hawajafika. Lakini miongoni mwao akiwepo mmoja au wawili akahudhuria mafunzo ya ukaguzi, basi anao uwezo wa kuelimisha wenzake na kubadilisha hali ya utoaji elimu pale kuliko kumsubiri mkaguzi ambaye anakabiliana na hizo changamoto ambazo unasema.
Ni Bwana Alphonse John Amuli, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu Bagamoyo nchini Tanzania.
Haba na Haba na Haba.
Na msikilizaji, ili kuboresha utendaji wa idara ya ukaguzi nchini Tanzania, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imependekeza kuwapo kwa mfumo wa ukaguzi wa kielektroniki. Na ni hatua gani sasa zilizofikiwa? Sehemu ya hotuba ya wizara ilifafanua hili.
Mheshimiwa Spika, katika ukaguzi wa shule na vyuo vya ualimu, wizara yangu pamoja na mambo mengine ilitekeleza mambo yafuatayo. Mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji na usimamizi wa taarifa za ukaguzi ulikamilika na kufanyiwa majaribio katika shule za msingi 139 katika halmashauri 7 ambazo ni Temeke, Makete, Siha, Magu, Hai, Mtwara Vijijini na Bagamoyo.
Na ili kujua maandalizi haya yamefikia wapi, twende huko mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Hai ambako ni moja ya wilaya zilizofanyiwa majaribio ya mfumo huu wa ukaguzi wa kielektroniki. Mwandishi wetu huko ni Grace Mnuo na ametuandalia taarifa hii.
Niko katika shule ya msingi Maili Sita katika wilaya ya Hai.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Shamila Baraka, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi ya Maili Sita. Ni kweli kabisa shule hii ni miongoni mwa shule ambazo zimefanyiwa ukaguzi wa majaribio.
Hebu tueleze kidogo, inakuwaje mfumo huu mpya unahusisha mitambo gani?
Kwa hapa hapakuwa na simu wala kompyuta, ila wanachukua taarifa alafu baadaye wanakwenda kuzijaza kwa kutumia kompyuta. Tukiletewa taarifa ya ukaguzi inakuja kwenye mfumo kwamba imetumia mfumo mpya wa electronic. Mfumo huu unaenda ndani zaidi tofauti na ule tuliozoea, na unawahusisha mwalimu na mwanafunzi moja kwa moja. Kwa upande wangu mimi mwenyewe sijaona ugumu, ila wepesi kwamba hata kama mtu alikuwa na tabia ya kujitafutia sababu ndogo ndogo za kukaa nyumbani au ruhusa za hapa na pale, imeleta wepesi na watu wanapenda kazi kwa sababu wanajua kazi inafuatiliwa zaidi.
Naam, huyo ni mkuu wa shule hii ya Maili Sita katika wilaya ya Hai, Mwalimu Shamila Baraka. Lakini sikuondoka katika eneo hili, nilitamani kujua walimu waliofanyiwa ukaguzi wameupokeaje mfumo huu, na mbele yangu ninaye mwalimu ambaye amefanyiwa ukaguzi, ni Mwalimu Devota Mahona.
Mimi ni mwalimu wa hisabati darasa la 6 na nilikaguliwa kwa somo hilo la hisabati. Ni mfumo mzuri kwa sababu wanacheki vipengele vyote. Kwa hiyo ukaguzi ulikuwa ni wa kipengele hadi kipengele. Wakishakagua mwalimu unavyofundisha darasani pamoja na wanafunzi wako, wanakuomba tena mwalimu uwapishe waongee na wanafunzi. Kwa hiyo pia wanafunzi nao wanawapa mrejesho wa namna mwalimu anavyofundishaga hata siku zingine.
Wewe ulijisikiaje wakati ukikaguliwa kwa mfumo huu?
Nilijisikia hofu kidogo mara ya kwanza kwa sababu ni mfumo mpya, lakini kadri somo lilivyokuwa linaendelea na namna mkaguzi nilivyohojiana naye, niliona tu ni ukaguzi mzuri wa kutufanya tuwe vizuri zaidi kwenye masomo tunayofundisha.
Ni kwa nini unasema ni jambo zuri?
Tukiwa tunatembelewa namna hiyo kwa mtindo waliotumia wa kuongea na wanafunzi baada ya kukukagua we darasani, pia utakuwa aware siku nyingine utakuwa tayari kwenda kupiga bla bla pale darasani, sababu unajua wakipita tena mara nyingine wanafunzi wako wataeleza namna unavyofundishaga.
Na mpenzi msikilizaji, safari yangu haikuishia hapa, na moja kwa moja naingia ofisini kwa mkaguzi mkuu wa wilaya Hai, Bi Penuel Mchome.
Na ni kweli kwamba wilaya yetu imeteuliwa kuwa wilaya ya majaribio. Zamani ilikuwa tukitoka shuleni tukarudi ofisini tunakuja kuziandika, na hatimaye tunapofika kwenye usambazaji tunazituma. Nyingine zilikuwa zinapelekwa kwa kweli kwa mkono, kwa hiyo ucheleweshaji wa taarifa ulikuwepo.
Ni taarifa ya Grace Mnuo kutoka Hai, Kilimanjaro. Lakini je, mfumo huu utaleta mabadiliko gani katika idara ya ukaguzi? Ni swali ambalo linanirejesha tena kwa mkurugenzi mkuu wa ukaguzi wa shule Bi Mary Stella Wasena, na safari hii amejiunga nasi pia mkurugenzi msaidizi Bi Hidaya Mohamed.
Sawa sawa, huo mfumo wa ukaguzi wa elektroniki utatusaidia sisi kukusanya zile data, lakini sio kukusanya data kwa kuhesabu, kuangalia na ubora wake. Kwa mfano, tukimwangalia mwalimu tunasema kwamba shule X ina walimu 10, lakini tunaangalia pia na sifa zao na uwezo wao wa kufanya kazi.
Natamani kujifunza zaidi, najaribu kupiga picha ni kitu gani ambacho ninakiona unaponiambia mfumo wa kielektroniki. Naona kama kuna makompyuta yamejaa darasani pale, maskrini makubwa hivi namna, ni kitu gani hasa?
Ni kwamba mkaguzi anapoenda shuleni, tumeandaa zana za huyu mkaguzi atakapoenda basi ataangalia. Na hiyo zana zetu hizo tumeziita majina. Tumeita jina la kwanza tunaita format A, Ile format A ukifika pale shuleni, basi utaangalia mazingira kama yalivyo, utawala wa shule kama ulivyo, lakini utaandika katika ile karatasi, na ile karatasi imetengenezewa mfumo wake ambao ukishamaliza kufanya ile kazi utaingizwa kwenye kompyuta.
Kwa hiyo mkaguzi atakuwa na kompyuta yake mpakato.
Mpaka sasa hivi wakaguzi kwa mfano katika hizo wilaya zote zimepelekewa kwanza set kamili ya kompyuta, ambapo wakimaliza zile kazi wanaingiza mle ndani. Na mpango wetu ni kwamba kila mkaguzi atakuwa na kompyuta, hiyo kompyuta mpakato, ambapo hata mkurugenzi akikaa hapa akibonyeza kwa utaratibu wetu tuliouweka, basi atapata data zote hata kama amekaa hapa. Lakini vile vile kuna hiyo format B yetu tulioiandaa, hiyo ni ya darasani tu.
Bado ninaona uwepo wa mtu shuleni, na sasa tumemwongezea zana na kompyuta mpakato, inabidi asafiri kwa usalama zaidi.
Hauwezi kupunguza moja kwa moja, hiyo ni mojawapo tu ya kazi zake.
Nirudi kwa mkurugenzi mkuu, naona ana hoja ya kuchangia kutokana na maelezo haya.
Hizi taarifa ambazo nimekuwa nikizisema zinaenda kwa wadau mbalimbali nilizoeleza mwanzo, zilikuwa zinakwenda kwa maandishi, kwa kuchapa, kwa kutumwa kwa njia ya posta. Sasa kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki, manake mambo ambayo anayaona darasani akishayaingiza kwenye kompyuta, sasa wadau mbalimbali wanaweza wakaona zile taarifa. Wote ambao wanaweza kutumia kompyuta wanaziona moja kwa moja. Na mimi kwa mfano naweza nikaipata hali ya ufundishaji Mwanga kule au Hai shule fulani mara moja nikibofya tu kwenye kompyuta yangu hapa. Kwa hiyo tunatengeneza mfumo ambao wa kupashana taarifa za ukaguzi kwa urahisi na kwa wepesi, na ili maamuzi pia yaweze kutolewa mapema.
Na msikilizaji, mapema mwaka jana kamati ya huduma za jamii ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipendekeza pamoja na mambo mengine idara ya ukaguzi iwe wakala kama njia ya kuimarisha ukaguzi wa shule. Je, hili linaweza pia kuleta mabadiliko katika ukaguzi wa shule?
Ukaguzi wa shule katika Wizara ya Elimu ni idara tu, na kama idara kwa jukumu hilo zito, si muafaka sana shughuli hii kuendelea kuwa chini ya idara. Kwa hivyo wizara imeona umuhimu huu kwa kuanza kufanya taratibu za kuibadilisha, basi isiwe idara, iwe ni chombo au mamlaka ambayo itasimama kando kisheria, waweze kufanya kazi sasa kwa uhuru na kwa kuwezeshwa zaidi. Kwa hiyo tukafikiri kwamba ni vizuri sasa au ni wakati mwafaka tuvunje hii idara, tutengeneze mamlaka.
Kwa hiyo huu utaratibu umefikia hatua gani naweza kusema?
Asante ndugu mtangazaji, siwezi kusema lini tutegemee kwa sababu kuanzisha mamlaka ni jambo zito, nahitaji kupata baraka za vikao vya ngazi za juu. Ninachoweza kusema tu ni kwamba maandiko yameandaliwa, kwa hiyo yanaendelea kufanyiwa kazi.
Hata hivyo, wadau wengine wa elimu wana maoni gani katika hili? Ninaye tena Martin Kwabi, afisa elimu wa shule za sekondari wilayani Bunda.
Mimi sioni kama changamoto ya wakaguzi inatokana na wapi walipo. Changamoto ya wakaguzi ni kwamba hawawezeshwi. Maana akishakagua yale mapendekezo yake anamrudishia mwenye shule. Kama ni za sekondari anarudishia mkurugenzi, anaambiwa shule yako hii tumeikagua, haina vyoo, haina madawati, walimu hawatoshelezi, waliopo hawafundishi na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi wenyewe tunatakiwa pia kuwajibika kutekeleza yale mapendekezo ya wakaguzi. Hiyo kwangu mimi haina uhusiano na kuwa ama wizarani au kujitegemea kuwa agency na kadhalika. Mimi sioni tatizo lililopo la msingi kabisa la wakaguzi ni uwezeshwaji tu.
Ni matumaini yangu kwamba maoni haya na hoja zilizoibuka katika makala hii ya Haba na Haba itakuwa chachu ya mabadiliko katika ukaguzi wa shule nchini Tanzania. Leonard Mubali bado yuko hapa studio kutukumbusha ulituandikia nini katika mada yetu ya wiki iliyopita. Kumbuka msikilizaji, wiki iliyopita katika Haba na Haba tulizungumzia swala zima la elimu ya awali nchini Tanzania, kwamba ni jukumu la nani kati ya mzazi, shule husika au serikali.
Asante Faraja John. Msikilizaji, hapa naona anazungumza mengi kupitia ujumbe. Shule za awali ni jukumu la wadau wote wa elimu na si kuiachia serikali peke yake, ndivyo anavyosema Ngereje Zakaria kutoka Mwanza, Tanzania. Elimu ya awali ni jukumu la wote, yaani wananchi tujenge madarasa na madawati, serikali iajiri walimu wa kutosha na vitendea kazi. Ni ujumbe wake Asa Mwambie Tete wa Katumba, Tukuyu, Tanzania. Mfumo wa elimu nchini Tanzania si mzuri kivile, maana hata mitaala inabadilishwa kila leo. Ni ujumbe wake Kemirend Steven wa Tarime.
Naam, asante Leonard Mubali. Na msikilizaji, tumefikia mwisho wa makala hii ya Haba na Haba, lakini kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo. Wadhamini wa kipindi hiki ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Msimamizi ni Michael Baruti na mimi ni Faraja John.